Kipo kisa kimoja kinachomhusu kijana mmoja kutoka nchini Russia anayefahamika kwa jina la Vyacheslav Trahov. Raia huyu wa Russia alisafiri kutoka nchini Russia mpaka kuelekea nchini Ghana akijitambulisha kama pickup artist na mwanablog. Kijana ambaye anatuhumiwa kwa makosa ya kusambaza picha na video za faragha za wanawake bila ruhusa yao. Sasa serikali ya nchini Ghana imeomba rasmi kurejeshwa kwa raia wa Urusi anayetuhumiwa kurekodi kwa siri matukio ya faragha akiwa na wanawake kadhaa nchini humo, kusambaza video hizo mitandaoni bila ridhaa yao. Mwanaume huyo aliyejitambulisha kama Vyacheslav Trahov alisafiri hadi Ghana na Kenya akidaiwa kutumia miwani yenye kamera maalum kurekodi mawasiliano yake ya kimapenzi na wanawake aliokutana nao. Akizungumza na waandishi wa habari Jumamosi Februari 14 mwaka 2026, waziri wa mawasiliano na teknolojia wa Ghana Sam George alisema amemuita balozi wa Urusi jijini Accra kwa mazungumzo kuhusu tukio hilo na usalama wa mitandao. Tumeanzisha mchakato wa kushirikiana na vyombo vya habari kimataifa ikiwemo Interpol ili kuhakikisha anawajibishwa, alisema waziri huyo Sam George kutoka nchini Ghana. Waziri Sam George amesema iwapo mtuhumiwa hatorejea Ghana, serikali iko tayari kuendesha kesi hiyo hata kama hatokuwepo nchini humo. Sasa Vyacheslav Trahov, raia wa Urusi, na mabinti kutoka nchini Ghana, ni yupi mwenye makosa kati ya watu hawa wawili? Unao nafasi ya kutupa maoni yako kati ya kisa hiki hapa. Kijana ambaye alikuwa na rekodi wanawake kwa siri na wanawake ambao walikubali kushiriki mawasiliano na kijana huyo, ni nani mwenye makosa? Inasemekana kuwa wanawake kutoka nchini Ghana walikuwa wanatumia kama fursa ya kupata urafiki na Vyacheslav Trahov kutoka nchini Urusi kwa sababu alikuwa anaonekana sio mtu wa taifa hilo na rangi yake pia ilichangia kupata mvuto kwa wanawake kutoka nchini Ghana. Sasa yupi mwenye makosa kati ya hao watu wawili? Unayo nafasi ya kutupa maoni yako kupitia peji zetu zote at Cawabe Media. Mimi naitwa I am Kinda.